Vipi unasoma eh?
Ya, nasoma.
Serikali. Sasa sikia, ngoja nikuchukulia kandizi hapo basi kidogo ili uzidi kuchapa vitamini fulani hivi. Shike huyo, atoki mtu. Nimepaka mgongo, atoki mtu. Atanipiga sana fizinga leo kajichanganya kaya timba. Fizinga leo kajichanganya kaya timba. Huyo alitaka kunichukulia poa, kumbe mimi mwenyewe ni mtoto wa town. Hapo sasa unazidi kupata tu vitamini fulani hivi na kandizi nilimtoa kabisa. Hapo tu yani ndio mimi unaponiua. Yani hapo unanikili kisha unaniua. Wewe utanitoa roho, wewe utaniua. Ehe. Kwa sasa ndo unaitwa nani sasa jina lako?
Naitwa Titi.
Titi?
Yeah.
Ah, sema leo Titi kakutana na Teacher Ndeshe, teacher. Ah, kweli we Titi. Ah, oya we, oya we. Ah. Sio mzuri sana wewe. Yaani wewe ukiwa na mimi hapa kwa mfano yani. Yaani sio kwa mfano yani. Mungu sana pale by style kanipatia pale nini? Yaani ukikaa ndani, unajua pesa mimi hapa sote nzima mimi hapa ndo mdosi yani mimi na viela yani. Yaani mimi na vijiela fulani hivi. Yaani ili genge nimeweka tu kwa sababu tu ya issue yani kusukuma issue ndogo ndogo yani. Mimi pesa zipo. Kwa mtu fulani ukikaa ndani yani unapoa na mshikaji yani sio kinyonge. Kusema mtu sio umenyoka sana. Kula ajisikie hapo nyumbani kula.
Huu ni ujinga. Hili ni pepo. Unasikia jana? Hili ni pepo. Wewe si mwanafunzi wewe. Wewe si mwanafunzi. Sasa hivi ni saa ngapi? Na hii nini hapa? Hebu.
Welcome to my city.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
Jitu zima ovyo, usotafuta hela kazi kuchungulia madirishani kwa watu. Azipeleke sasa hizo taarifa.
Oya. Sio poa. Mtoto nimemwacha hoi. Mtoto yupo hoi. Oya, yupo ndani amelala huko.
Au sio?
Kazidia mtoto yupo hoi.
Hatari eh.
Au unaelewa?
Au sio?
Ah?
Sema katoka sasa hivi hapa.
Nani?
Shemeji?
Ah, nimemwagiza akachukua Pepsi baridi.
Ah.
Si unajua?
Anakoshushia au sio?
Mtoto kidogo amechoka kuna biki kidogo. Sasa sikia akaambia na wenzio.
Unyama mwanangu.
Shosho. Umu.
Unyama.
Shosho.
Chizi.
Halo.
Oya vipi?
Poa, niambie. Niko nyumbani.
Nataka ufike maskani hapa, rafiki yangu amemisi rafiki yake.
Sasa hivi.
Ah, we njoo.
Nisubiri kidogo, kuna kitu namalizia, nitakuja.
Dakika 10, dakika 10 baada ya hapo ni bora usije.
Amna, nitakuja, subiria kidogo.
Niko getoni hapa nakusubiri.
Haya poa. Haya poa.
Oya, hivi vitu vidogo ndugu yangu ndo nakwambia, oh sijui ananitia joto, sijui anafanya fanyaje, anafanyaje. Unashindwa wapi?
Kwa hiyo yani ilikuwa kuwaje sasa hapo?
Ndio imeshakuwa kuwa. Mimi ndo master. Hakunaga pisi yoyote unaweza kuiona Soweto sijagonga muhuri. Ah, vitu vidogo sio unashangaa, oh Suzi Suzi. Yaani kipindi ile mnamuona mtoto, sisi ndio tunamuona mkubwa. Alafu nyinyi mnakuja kumuona mkubwa, sisi tunamuona yani kitambo sana huko.
Ina maana tayari hapo
Tayari nishampigia ndio.
yani upo naye ni mpenzi.
Kitambo sana huko nishapitaga huko. Sema tu kwa sababu wewe mwana nasikia tu anakutesa na nini. Mimi nataka nikukabidhi yule mtoto. Pigia.
Unaongea naye
Pigie huyo, alafu mimi nakupa mifumo. Yaani unisikilize mimi nitakachokuwa nakwambia ndo namwambia hicho hicho.
So what? So what?
So we, so it, so we, so it, so we, so it.
We don't mind nobody business now.
So we, so it, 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 so we.
Oya. Sasa sikia, sasa sikia.
Poa vipi?
Huku umenisharibu, umesikia? Kwa hiyo naomba nifuate huku, umesikia?
Poa.
Naomba nifuate.
Fresh.
We. Usinitanie, njoo. Unanitania?
Mama mtu umepoa.
Unanitania Ndeshe?
Ah, tajiri una baya.
Umeshazoea kunikimbia Ndeshe, naomba hela yangu, usinitanie.
Yaani nimekuwa tu nimeshtuka, nakwambia nimeshtuka, nipo nani huyu jamani amependeza hivi? Ndio maana nilikuwa nataka nikimbie. Kumbe ni wewe Maria, Maria, Maria utatua.
Umeanza. Umeanza Ndeshe, umeanza.
Kwanza cheki dela hilo. Yaani ile dela nakwambia, inaonekana hata ukifulia sabuni ya unga alipauki. We! Sema jamani tuache utani. Wewe mama umepewa. Cheki kangozi jamani. Eye. Jamani kamenyurutika.
Hii ngozi mbona ya kawaida Ndeshe?
We. Wasijaka kusikia watu wewe. Hapa Soweto unabuluza mtoto ngozi. Ovo unashinda kwenye IC. Cheki mtoto alivyosimama. Cheki kashepo hapo. Una hata kidoti, hata kipele.
Ni ya kweli unayosema Ndeshe.
Kwani niseme uongo? Kumbe kama vyum nika kwako.
Sasa kwa nayo nani mwingine kama sio mimi?
Yaani ka perfume kananukia Soweto nzima. Aka perfume nimeweza kukasikia kabla hata sijaona na wewe.
Unasema kweli Ndeshe?
Kwani niseme uongo? We mtoto jamani. Hizo
Umefanya nini Ndeshe?
umewachoma kote kote.
Moyoni machoni.
Hebu zunguka tu, zunguka.
Ndeshe una masiara Ndeshe.
Uyo ndebe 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 ndebe. Uno ndebe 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 ndebe. Mama. Mtoto umepewa wewe. Ukifa ufi kwanza. We. Cheki tu mapozi. Ako kanatabasamu. Ila katoto kazuri jamani.
Ndeshe una makusudi.
Bigi ana faidi. Hebu nikushike kidogo. Kidogo.
Ndeshe. Una masiara.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndeshe wewe.
We.
Sikuwezi kwa kweli.
Shemeji ana faidi kwa kweli.
Anafaidi nini?
Sio kwa staili hiyo bwana. Hapana, hapana. Sema usijali. Hela yako nakutumia kesho na kutolea.
Una uhakika Ndeshe?
Wewe swala hilo usiwaze, hilo swala usiwaze. Bwana.
Mimi naenda.
Toto hilo.
Zingatia.
Kiuno nyigu ipsi basto hilo. Uyo ndebe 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 ndebe. Uno ndebe ndebe ndebe. Singida Dodoma. Singida.
Ila aliniambia kwamba yupo busy. Nani au
We piga. Afu sikiliza. Yaani ukimaliza kupiga, subiri aite halo mara tatu.
Yaani yeye ndo aseme.
Aseme halo, unakaa kimya. Halo, unakaa kimya. Ya tatu ndo naitikia.
Makubwa jamani, yani nisikae simu. Basi hata nikajua nitapigwa na watu wa maana leo nipate maokoto niichi kinyago. Mungu wangu nionee mimi jamani mja wako. Sio hata nataka kuniambia nini. Halo? Halo? Hivi huyu mtu vipi? Halo?
Halo?
Halo.
Halo?
Halo?
Wewe Makalio.
Ndio uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi?
Wangu, yani huu ni mkosi gani leo nimeupata? Yaani bwana ningepigwa simu ya maana kuliko wewe kinyaudo mpuzi wewe.
Uko wapi?
Eti uko wapi? Mimi ni mkeo au mimi ni dada yako unanichunga kwamba muda wa kufika nyumbani ufika uniulize niko wapi?
Mwambie unajibu swali, unauliza swali. Wewe kaza kaza.
Unajibu swali au unauliza swali?
Yaani kwanza mtu mwenyewe nikikuangalia unaweza niko wapi? Hueleweki ukienda mbele, hueleweki ukirudi nyuma ndo kabisa. Kwanza mtu mwenyewe si umetoka mkoa gani? Si umetoka Mwanza, Usukumani?
Unajibu swali au unauliza swali?
Sasa nakwambia hivi, yani leo mwanzo na mwisho kuwa na namba yangu sio sababu ya kuniuliza niko wapi. Kwanza kwa namba kidai imekuwa shida. Unisumbue wewe, unipe hata hela, una hata hela, ukija unanisumbua. Sasa nakupa onyo, yani hili ni onyo. Ukinipigia simu tena, nitakapokukuta popote, ama zako ama zangu. Uko wapi? Uko wapi? Mshenzi mkubwa wewe.
Wewe. Mwambie njoo nyumbani hapo.
Ameshakata.
Kwa tatizo na wewe umezidi kulegea sana ndugu yangu. Mbona mlegevu kiasi hicho? Oh, nampenda au umpendi? Oya, mtu angie hewani.
Amna. Tuache. Tutampigia kwa mara nyingine.
Wewe ami wewe. Oya ami.
Baadaye.
Wewe utakuja kupata taarifa za msiba wewe. Au sio Suzi huyu?
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, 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 Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto.
Vipi, mbona umesimama?
Naomba nikajisaidie mara moja, dakika moja tu.
Fresh, haina noma kwa sababu ni swala tu la muda mchache fresh.
Sawa, dakika moja tu.
Fanya chapu lakini sasa.
Sowe, Soweto, Sowe, we, Soweto, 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 Sowe, Soweto, Sowe, we.
Naomba mazingira yangu.
Mazingira yako vipi wewe?
Naomba mazingira yangu, sio unataka tu.
Yaani sijaanza kufanya sio unataka hela vipi wewe?
Kuna boy yuko nje, kuna nataka kusongeza kati.
Wewe umekuwa kondakta wa basi, sijapanda kwenye gari naanza kutoa hela vipi wewe?
Bora niishi mbali mbali we. Ah, na mtaa watu wanapiga makelele, tusimbe kidogo. Ah. Wewe muende nyumbani sasa. Mama pigia kelele ofisini kwa watu. Mshike huyo, atoki mtu. Nimeupaka, atoki mtu. Kashanipiga sana vizinga, leo kajichanganya kayatimba. Kanipiga sana vizinga, leo kajichanganya kayatimba. Huyo alitaka kunichukulia poa, kumbe mimi mwenyewe ni mtoto wa town. Mara oh, nitakupa ukinioa. Kashaniona boya kutoka kunipiga sound. Pararam pam pariram pam pariram pam pariram. Oya. Pararam pam pam. Toto. Njoo. Ah, toto na kamwendo fulani hivi. Vipi?
Poa.
Shwari.
Shari.
Vipi sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Pale kwa Mangi.
Ah, sasa kwa Mangi gani pale kati Mangi mwenyewe ndo mimi hapa. Maana Soweto nzima mimi ndo Mangi. Teacher Ndeshe. Maana Soweto nzima anajua kabisa. Kuenda kama umekosea. Uenda ulikuwa unakuja kwangu, maana mimi ndo Mangi hapa, Soweto nzima anajua. Vipi lakini umekula?
Nakula.
Unakulaga maembe? Eh? Sema basi unakulaga maembe?
Nakulaga ndio.
Upate ka vitamini fulani hivi eh? Hebu kula. Ah. Ah. Eh, unajua kwa chama. Ah. Eh, eh. So unajua nini? Wewe mtoto fulani hivi mzuri yani. Kwanza nimekuona hapa nimesema ah. Sijai kuona, inaonekana ni mgeni. Mtoto fulani hivi kwanza umenishtua. Mtoto mzuri huyu. Vipi jamani? Kama malaika vile. Ila kweli Mungu anachora jamani, Mungu anaumba. Hebu cheki mtoto ulivyo. Mtoto yani Mungu akatakata maumbo yani kaakatakata yani. Ah. Sasa sikia yani wewe sio piskali. Yaani wewe ni wife material kabisa, yani wa kuwekwa ndani yani. Ah. Mtoto eh. Sasa mtoto mzuri yani kangozi fulani hivi kalaini. Kangozi fulani hivi yani. Ah. Mtoto mzuri sana wewe. Ah. Alitaka kunichukulia poa, kumbe mimi mwenyewe ni mtoto wa town. Ah. Bwana eh. Sema unajua sana, yani nitamani muda wote nikulishe embe yani kwa sababu ni jinsi unavyochanua mdomo yani unauchanua fulani hivi yani kitu roho inapenda yani da. Wakati tu ni kazuri sana yani. Yani kama umechorwa vile.
Ah, wow, mtoto ngozi white. Ah! Samani, naitwa Uswe. Uswe kama Huswe. Samani, naweza nikajua jina lako? Ah, of course jina soma la muhimu sana, lakini nimependa namna ulivyo. Oh, nywele huo, nywele kama hunywe. Napenda sana nywele ndefu. Napenda sana ngozi nyeupe. Mimi ni muumini wa vitu vizuri. Samani, we unaishi hapa Soweto? Ah, sio la muhimu sana lakini kidogo unajua dera la yake kulishikilia. Ah, Labda haujui kuongea Kiswahili. Unaweza ukawa labda mzungu, maana ngozi zenu hizi zinaonekana kabisa, yani ngozi fulani hivi ya Kiamerika fulani. Can you borrow your number? Yani kunicheki, kucheki kwenye phone. Labda ninavyokuona utakuwa ni Nyamwezi fulani hivi, unajua Mnyamwezi wanaitwaga, sijui wanaitwaga nini ile jina, ni moyo yani ni nkwenda, yani ni nkwenda na nkwenda muno yani. Samahani kidogo, unajua mimi hapa ni maarufu, kwa hiyo kidogo kama ungepata kampani yangu ingekuwa ni ya muhimu sana. Sijasimamisha ili nikutongoze. Nilitaka tu kufundisha tu mitaa labda nini, kwa sababu mimi hapa ni mwenyeji. Au utakuwa bubu huyo. Swege kama uso. Sema nywele hizo.
Leo nimeatimba. Manze eleweki yani huko ovyo vululu vululu mwanangu. Swege. Uswege leo Uswege ameniweza ndugu yangu. Uswege ameniweza.
Vipi? Twende.
Wewe, mbona umekuja hivi yani umevua na nili ushati yani?
He. Wanawake tuna mambo mengi. Mimi si mwanamke. Mambo mengi. Mbona unauliza hivyo?
Yaani umeniambia unaenda kukojoa alafu nashangaa unakuja unafunga shati.
Twende. Fanya haraka.
Mwanangu hata kama sio mwanamke lakini ya mambo haya swali. Nakuja.
Vipi unasoma eh?
Ya, nasoma.
Serikali. Sasa sikia, ngoja nikuchukulia kandizi hapo basi kidogo ili uzidi kuchapa vitamini fulani. Shike huyo, atoki mtu. Nimepaka atoki mtu. Atanipiga tano vizinga leo kajichanganya kaya. Vizinga leo kajichanganya kaya timba. Huyo alitaka kunichukulia poa, kumbe mimi mwenyewe ni mtoto wa town. Hapo sasa unazidi kupata tu vitamini fulani hivi na kandizi ni mtoto la vitamini. Hapo tu yani ndio mimi unaponiua. Yani hapo unanikilikisha unaniua. Wewe utanitoa roho, wewe utaniua. Ehe. Kwa sasa ndo unaitwa nani sasa jina lako?
Naitwa Titi.
Titi.
Ya.
Ah, sema leo Titi kakutana na Ticha Ndeshe, ticha. Ah, kweli we Titi. Ah, oya we, oya we. Ah. Sio mzuri sana wewe. Yaani wewe ukiwa na mimi hapa kwa mfano yani, sio kwa mfano yani Mungu sana pale by start kanipatia pale nini? Yaani ukikaa ndani, unajua pesa mimi hapa sote nzima mimi hapa ndo mdosi, yani mimi na viela yani. Yaani mimi na vijela fulani hivi. Yaani ili genge nimeweka tu kwa sababu tu ya issue, yani kusukuma issue ndogo ndogo yani. Mimi pesa zipo. Kwa mtu fulani ukikaa ndani yani unapoa na mshikaji yani sio kinyonge. Sema mtoto umenyoka sana. Kula ajisikie kwa nyumbani kula
Huu ni ujinga. Hili ni pepo. Unasikia kijana? Hili ni pepo. Wewe si mwanafunzi wewe. Wewe si mwanafunzi. Sasa hivi ni saa ngapi? Na hii nini hapa? Hebu.
Oa mjomba vipi? Mbona toka umekuja sikuelewi, yani kama vile kama tumegombana au shida nini?
Unajikuta mtoto wa mjini.
Kuanzia lini tena?
Yaani kisa nimekupa nafasi kidogo tu ndo kajikuta Israeli. Kwani mimi nilikwambia wewe unaenda kutumia na dadako au?
Kwani shida imekuja kuwa ni nini tena?
Mimi nimechukua ile dawa kama ulivyoniambia. Nimesubiri lisali moja kama ulivyoniambia vile vile. Subiri mtoto hakuna, badala ya kusoti yeye mimi nasoti mimi sasa. Mtoto mpaka tukaanza kudownload zile nani zile za kuzidisha zile. Angalia, angalau angalia hakuna. Nikabidi sasa nichukue kidogo niweke kwenye chai nichemshe, maana nikahisi labda joto litakuwa limepungua. Nimekunywa mtoto hakuna.
Imefika wapi tena masuala ya kuchanganya kwenye chai tena? Ndio maelekezo nilokupa?
Unajua mimi bwana, katika somo ambalo nilifaulu vizuri ile la magazi joto. Kwa hiyo baada ya kupiga mahesabu nikapiga mahesabu nikapiga mahesabu nikaona hapa kuna kujiongeza. Ndio nikachukua kidogo nikaweka kwenye chai nikachemsha nikanywa. Baada ya kuwa nimezingatia ule muda wa kwanza ule lisali moja, hakuna. Nikaweka na plan B, hakuna.
Kwa yani dakika za mwisho ndio ikaja ikawaje, kwa sababu maelekezo mimi nilokupa hayakuwa hayo.
Kujiongeza huko.
Kwa hiyo ndo najiongeza hivyo, daktari ndo alikufundisha hivyo? Imekuwaje ukajiongeza kabisa kihivyo yani?
Wewe mwanangu, mimi nimetoka nje. Ile baada ya kuona kwamba hakieleweki, nimetoka nje, unakupigia simu pale unipe majibu ya kutosha, nimeingia ndani ikabidi nilipandishe jini la mchongo. Zile sababu za kujiongeza ili kutaka kuondoa ondoa nani. Nikapandisha mtoto ile majini, unajua ile jini la mchongo lile. Makeke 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 makeke. Unamchafua kiti. Mtoto mwenyewe.
Mbinu hizo za kazi gani kwa muda huo? Kwamba kwa sababu imezingua ndo maana ili uangalie namna ya kumtoa, si ndio?
Kulikuwa hakuna tena namna. Nishakwambia mimi nimesubiri swala la kwanza, la kwanza, la pili hakuna, nimeweka kwenye chai hakuna. Sasa nasubiria nini hapo? Sikulikuwa kuwajibika hapo. Na mimi najulikana hapa, nishakwambia kabisa mimi michorisho mimi najulikana kabisa mimi bingwa. Na yule mtoto alikuwa kashanisumbua sana. Ndio show ya kwanza unitegemea mimi ningefanya.
Ulinipenda kwa dhati na mapenzi ukaweka manjumati, walolopiga vibuti na kusema kwangu wewe ung'oki. Matatizo nikasahau, nikapanda dau angalau, shida nazo kawa wow, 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 wow. Matatizo nikasahau, nikapanda dau angalau.
Na sasa hivi saa ngapi? Na sasa hivi saa ngapi? Si muda wa shule huu. Huu ni muda wa shule. Kijana, neno la Biblia limesema mpende sana elimu, usimwache ende zake. Kwenye Mithali. Wewe unataka kumdanganya huyu binti. Sogea hapa. Huyu binti ni mwanafunzi. Wewe kijana, hizi ndevu zako zilizokomaa, nimekuhubiria, nimekuhubiria, nimekuhubiria usiku na mchana. Achana na hivi vitu. Wewe ni binti umeambiwa ushike sana elimu, usimwache ende zake. Na shika sheria ya baba yake. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, haya ni majaribu. Jaribu linataka kutembelea. Hata hapo mwanzo kulikuwa na neno. Mungu akamuumba Adamu akaona sio vyema amtafutie Eva, lakini alipomtafutia Eva, Eva alitenda dhambi ya kula tunda, na siku ya leo naona kuna tunda linaendelea katikati yao. Lakini mtumishi wa Mungu mpaka mafuta, nimefika hapa risa karabasika, hakuna Mungu kama wewe. Leo nimefanikiwa kuhutubisha, kukamata hizi roho, roho za uzinzi, ninazivunja, ninaziteketeza, ninaziharibu. Ndio maana nakwambia mtumishi wa Mungu, leo ni neema kukutana na hili jambo. Binti, mtazame, tazama macho yangu binti, tazama na kuona ndani. Roho Mtakatifu ananionyesha ndani yako kuna karoho kanachipukia, karoho cha ukahaba kanataka kuchipukia.
Kiti
Vizuri, vizuri mtumishi, vizuri. Tena nikwambie ukweli, baba yako na mama yako wanahangaika, wanateseka, wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini binti unatenda uzinzi, unatenda uzinzi. Kuna roho ya ukahaba inachipuka, kuna roho ya umalaya inachipuka, roho ya kukubali kushawishiwa, una roho ya Eva inaanza kutembea ndani ya macho yako. Na kwa sababu nimeiona, kwa jina la Yesu ninautia upofu, namtia upofu. Kama wazazi wako wangekuwa na hizo roho, ungetolewa mara 100, wangekuwa wanatoa toa hizo mimba, lakini walikuacha wakasubiri wakati ukafika. Na ndio maana siku ya leo neema ya Kristo imenileta Soweto kuja kukanyaga hizo roho za uzinzi, kukanyaga hizo roho za uharibifu. Mtumishi wa Mungu, neema iko juu yako, neema itembee na wewe mtumishi wa Mungu. Oh, haleluya, wamenielewa. Asante Jehova, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakuna Mungu kama wewe. Mtumishi wa Mungu, binti, mshike sana elimu, usimwache ende zake. Shika sheria ya baba yako na usisahau maagizo ya mama yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Roho Mtakatifu akutie uwezo.
Kijana Ndeshe, usitumie vibaya mtumishi wa Mungu, usitumie vibaya mazingira haya, usitumie vibaya kile kitu Mungu amekubariki. Mungu amekubariki mtumishi wa Mungu, amekubariki uweze kumtumikia Mungu, ukamtolee sadaka na sio kuongaonga. Kwa jina la Yesu itakuwa ni siku.
Mimi naondoka.
Titi, sikia Titi.
Mwache aende, mwache aende, mwache aende.
Nani basi nipatie hata namba.
Mtumishi wa Mungu, namba ya simu ya nini?
Soweto, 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 we, Soweto, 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 we, Soweto.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now.